Habari mtazamaji wa Azam TV, karibuni sana katika mwendelezo wa michuano ya Kombe la Mapinduzi ambapo kesho itakuwa ni mchezo wa kundi A kati ya Vital'O ambao watacheza dhidi ya Azam, na hapa nipo na mwalimu wa kikosi cha Vital'O atatueleza kuelekea katika mchezo huo wamejitayarishaje kwa ujumla, na bila shaka hii itakuwa ni mechi yao nyingine, kwa maana mechi ya pili. Kocha, karibu sana, na kesho mnacheza dhidi ya Azam. Tunataka kusikia kwamba kwa namna gani umeitayarisha timu yako kuelekea siku ya kesho ambapo mtacheza na klabu ya soka ya Azam. Karibu sana.
Asante sana kunipa nafasi. Tushajitayarisha, ni mechi ya mwisho mkundi lenye tumo ndani. Tuna uhakika kama kesho tutakuwa na nguvu yetu yote ila tuweze kutafuta ushindi.
Kwa namna gani sasa timu yako pengine imeenda, maanake mnakwenda kucheza na Azam, na moja kati ya timu bora pia katika michuano hii na ina historia yake, na nyinyi pia bila shaka mnahitaji matokeo ili muweze kusonga mbele. Nini kilichopo katika timu yako, kama kuna ongezeko labda la wachezaji ambao walikosekana mechi iliyopita, lakini kama kuna sehemu ambayo umefanya marekebisho kuelekea katika mchezo huo pia?
Haya, hatukuongeza wachezaji ila tuna tafuta kucheza mchezo wetu wenye tunazoea, hatubadilishe sistemu ya kucheza, ila tutafute magoli mapema, hatuweze kutafuta ushindi pakingali mapema.
Mwanahabari, mna swali lolote kwa mwalimu ambaye amezungumza hapa kuelekea katika mchezo siku ya kesho kundi A watawavaa Azam, mchezo utapigwa saa 10:15 jioni. Kuna swali lolote? Karibu, jitambulishe jina na chombo chako. Karibu sana.
Asante, naitwa Haji Zuberi kutokea Ayoma TV. Mwalimu, umeeleza kwamba mnahitaji alama tatu ama matokeo mazuri kwenye mchezo dhidi ya Azam. Na kwenda kucheza na timu ambayo kwenye mchezo wake wa kwanza ilipata ushindi kwa maana ilipata alama tatu kwenye mchezo wake wa kwanza. Itakuwa ngumu kwenu kiasi gani ama mnaingia na tahadhari gani kuona mnakabiliana nao ukizingatia wale tayari wana alama tatu, ninyi mna alama mbili kwenye michezo miwili na huo ni mchezo wa mwisho?
Ndio hiyo yote tunajua kama tunapasha cheza na nguvu yetu yote, ila tutafute ushindi. Tunajua kama Azam hivi kuna pointi 4 na sisi tuko na pointi 2. Sasa kwa mchezo wa kesho tutatumia nguvu yote juu tutafute ule ushindi, tuna sisi tuone qualification ya kufuata mchezo ya kufuata.
Sawa, tumalize na swali la mwisho kabla ya kwenda kwa mchezaji.
Naitwa Arsene Bucuti, Iteka FM Burundi. Nashaka mbaze umumenyereza atubwire ingene yitegurira runo rukino rwa Azam ruzobahuza ku munsi w'ejo, tugereranye no gupfa no gukira. Atwishure mu Giswahili no mu Kirundi bishobotse.
Twiteguriye neza cyane urukino rwa Azam, tuje kurondera intsinzi kuko amanota dufise ntitwoyizera ngo twizere ko tuzoba qualifié. Ubu tuzoza turondera intsinzi kugira ngo dushobore kuba qualifié. Tuzokoresha inguvu zacu zose zishoboka kugira ejo dushobore kuronka intsinzi, nubwo dufise abakinyi novuga turafise nk'umukinyi yababaye ku rukino ruheruka, umwataka yitwa Ibra, nibaza ko ku rukino rw'ejo atazoba arimwo, ariko abandi bose bahari bazokora ibishoboka kugira turonke intsinzi.
Asante kocha, asante sana. Naomba mpishe captain hapa naye kayazungumze. Captain, karibu kaya hapa. Na sasa tupate kumsikia team captain wa Vital'O kwa niaba ya wachezaji wenzake na wamejitayarishaje kuelekea kesho kuwavaa timu ya Azam. Kwa niaba ya wachezaji wenzako, mnaelekea kesho kuwavaa Azam, mmejitayarishaje na nyinyi kama wachezaji?
Nashukuru kwa kunipa neno. Tumecheza mechi ya kwanza, nadhani tumedraw, lakini tumekosa opportunity nyingi za kufunga mechi. Mechi ya pili same story. I think this is a good time. Mechi ya tatu kwa kurekebisha makosa yetu ili tufunge mapema magoli kama gesi kocha alivyosema. Tunatakiwa tuingie na nguvu zote kwa sababu kwenye group yetu hii ni mechi ya mwisho na sisi kwetu ikawa kama vile final yani. Tunaingia na nguvu nyingi na kupambana ili tupate alama tatu yani. Itakuwa ni muhimu kwetu zaidi kwa kuendelea kwenye pambano hili la Mapinduzi Cup.
Na swali kwa captain?
Kama wachezaji sasa mnajiandaaje, kwa sababu nafasi iliyopo hii ni kama golden chance ya kusonga mbele kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo nyinyi kama APR mmejiandaaje kama wachezaji, kwa maana Vital'O mmejiandaaje kama wachezaji kuona mnaipambania nafasi hii ambayo imesalia mbele ya Azam ili kuisogeza timu mbele?
Vital.
Kama jinsi nilivyosema awali, Azam ni timu kubwa na sisi tumekosa chance mechi za kwanza hadi ya pili. So tutafanya maexercise mengi ili kukosoa, na tukiingia uwanjani itakuwa ni rahisi kwetu kufunga magoli yani. Yeah.
Asante na kushukuru sana captain na kutakia.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.